Majukumu ya NEMC ni pamoja na kwanza kabisa kutoa elimu kwa wananchi kuhusu masuala ya hifadhi na usimamizi wa mazingira, ikiwa ni pamoja na jinsi pia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia kitu kingine ambacho tunakifanya kama NEMC ni kufanya tafiti, na nimefurahi kuna baadhi ya taasisi ziko hapa na zinashughulika masuala ya tafiti kwenye masuala ya mboga mboga. Nadhani pia tutaonana nao baadaye kuzungumza nao jinsi ya kushirikiana nao. Lakini pia kitu kingine ni kusimamia mchakato wa tathmini athari kwa mazingira, ambao baadaye nitauzungumza vizuri, kwa sababu naona wakulima wanatoka kutoka kwa wakulima wadogo wadogo kwenda kuwa wafanyabiashara za kilimo. Kwa hiyo unapotoka kwenye masuala ya majembe ya mkono kufanya mechanization, tayari kunakuwa na athari kubwa za kimazingira ambazo ni lazima miradi kama hii ifanyiwe tathmini athari kwa mazingira. Lakini sasa napokuja kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, nadhani imezungumzwa kwa undani sana. Tumeangalia ile filamu pale, lakini pia watu mbalimbali wamezungumza. Lakini mabadiliko ya tabia nchi hasa hasa kabisa ukisoma kwenye literature nyingi yanaanza kwenye karne ya 18, mwaka 1800, baada ya binadamu kuanza kutumia mashine, uanzishwaji wa viwanda, kulima mashamba makubwa, matumizi ya nishati ambazo sio rafiki kwa mazingira kama vile petroli, tunatumia diesel, tunatumia gesi. Kwa vitu kama hivyo ndio vimepelekea kitu kinaitwa mabadiliko ya tabia nchi, kwamba kwanza kabisa kuongezeka kwa joto, kwa sababu tunapochoma hizi gesi mbalimbali, kwanza kabisa zinaharibu ile tabaka la ozone ambalo linatengeneza blanket, na baadaye joto limeongezeka duniani. Na tunaposema mabadiliko ya tabia nchi, kuna masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa. Sasa tutofautishe masuala kati ya kubadilika kwa hali ya hewa na mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yanapimwa katika kipindi kirefu. Yaani huwezi ukasema mabadiliko ndani ya wiki moja ukaita mabadiliko ya tabia nchi katika kipindi kirefu. Lakini pia sisi kama NEMC sasa kuna mambo mengi tunayafanya. Jambo lingine ambalo nataka niwafahamishe hasa mlioko hapa ndani, makampuni, NGOs na vitu vingine, ni kwamba NEMC katika nchi ya Tanzania ndio National Implementing Entity wa miradi ya World Bank. Kuna mfuko wa fedha kwa ajili ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi ambao unaitwa Global Environment Fund, ambao ni sehemu ya World Bank. Sasa sisi kama NEMC ndio wasimamizi, yani ndio tunasimamia hiyo miradi. Kwa hiyo mna nafasi, nimefurahi kwamba PASS wanawasaidia kuandaa maandiko. Kwa hiyo mnaweza pia mkaandaa maandiko yakapita NEMC, pia mkafaidika na hizi fedha katika sehemu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunaita ni Climate Fund Adaptation Funds. Kwa hiyo karibuni sana. Ukizungumzia athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa mfano kwenye sekta ya kwenye masuala ya kilimo, zipo nyingi sana. Lakini nitajaribu tu kuangalia kwanza, kwa mfano kuna kitu kimetokea kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza kabisa kuna mabadiliko ya mifumo ekolojia ya kilimo, zile agroecological zones. Kuna baadhi ya maeneo mazao fulani yalikuwa hayamei, lakini leo yanamea katika maeneo hayo. Hiyo pia ni kutokana na nini? Ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia tunaona kumekuwa na kuongezeka kwa magonjwa ya mimea, wanyama. Lakini pia kuna vitu wanaviita visumbufu, wale watu wa TPHPA ambao zamani kwa TPRI wanaita visumbufu, vimeongezeka kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kuna athari nyingi sana za mabadiliko haya ya tabia nchi. Lakini pia kumetokea ukame, kipindi kirefu cha ukame. Kwa hiyo kwa watu wa kilimo unapotokea ukame kwa kweli ni hasara, kwa sababu unakuta wengine ndio umepanda tu mbegu, mvua imenyesha moja afu hainyeshi tena. Kuna mfano umetolewa hapa, watu ambao wameenda kuchukua mashamba kule Simanjiro. Unaona ni jinsi gani kipindi cha ukame kinavyoathiri shughuli za kilimo. Lakini pia kuna masuala ya mafuriko. Wakati mwingine mvua zinanyesha kupitiliza. Kwa hiyo unakuta hata mazao yetu pia tunashindwa kuyavuna, au unakuta kama hajafika katika hatua fulani. Lakini pia mabadiliko haya kwenye masuala ya kilimo pia yameleta yale mabadiliko ya unakuta katika zile hatua za ukuaji wa mimea kuna hatua mbalimbali. Mmea unakuwa, baadaye lazima utoe maua. Kwa hiyo unakuta vile vipindi pia vinachangia kuharibika kwa mazao. Unategemea ungevuna mazao labda tani kadhaa, unashindwa kufika kwa sababu tu ya haya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia kitu kingine kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia kwenye kilimo imepelekea pia kuongezeka kwa gharama za kilimo, kwa sababu tunategemea ulime kwa kutumia gharama chache ili baadaye upate faida, lakini mwisho wa siku sasa lazima utumie madawa.
Ardhi imeharibika, tutumie mbolea za kutosha. Nadhani watu wa udongo wako hapa watatueleza zaidi. Lakini kuna kuongezeka pia kwa gharama za kilimo. Kwa hiyo kwa kifupi hayo nadhani na athari nyingine ambazo watu wengine wataziongeza ni highlights kwenye masuala ya athari za mabadiliko ya tabia nchi.